Mwenye uweza, tunasema asante kwa neema na kibali ambavyo unatupa tena siku ya leo. Asante kwa kutupa neema ya kuisoma maneno yako katika somo letu lile Katekisimu ya Heidelberg. Asante kwa ndugu ambaye ananifuata. Naomba ili sote pamoja utusaidie kuiweka imani yetu ndani ya Kristo. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba, amina. Ndugu zangu, karibuni tena katika somo letu la Katekisimu ya Heidelberg, na siku ya leo tunaona swali la tano ambalo linasema, je, unaweza kuweka haya yote kikamilifu? Utakumbuka kwamba swali la nne lilikuwa sheria ya Mungu ambayo Kristo alitufunza kwa ujumla katika Mathayo sura ya 22. Anasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili, kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Na siku ya leo tunaona ya kwamba hatuwezi, hapana, kwa asili nina tabia ya kumchukia Mungu na jirani yangu. Kwa hivyo kwa asili yetu mimi na wewe tuna tabia ya kumchukia Mungu na kumchukia jirani yetu. Na unaposoma Mtume Paulo katika Warumi sura ya 3 mstari wa 10 hadi 12 anasema, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna hafahamuye, hakuna amtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Kwa hivyo maneno ya Mungu yako wazi. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 na 10, Warumi sura ya 8 mstari wa 7, Waefeso 2:3. Maneno ya Mungu yako wazi. Mimi na wewe hatuwezi kabisa kuyashikilia haya maneno, kuishikilia sheria ya Mungu kwa sababu ya asili yetu, na Mungu alijua hivyo, na tutaiona hiyo siku zijazo, namna gani sasa tunaposimama mbele za Mungu, Mungu anatuhesabia haki na sio kwa matendo yetu ya sheria, bali imani yetu ndani ya Kristo. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana tunaposoma maneno yake tujue ya kwamba hakuna kitu kizuri ambacho tunaweza tukakileta mbele za Mungu na Mungu akatuhesabia haki kwa sababu ya kuitii sheria. Hatuwezi, hatuwezi kabisa. Kwa hivyo tunahitaji msaada kutoka kwake na tunamhitaji Yesu Kristo ambaye ameishika sheria na akaishi maisha bila dhambi. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana.